Naam, taarifa ambayo imetufikia muda huu kutoka nchini Uganda, tunaambiwa kwamba takribani watu 60 wamefunguliwa mashtaka nchini humo kwa kujiunga na maandamano ya kupinga ufisadi. Watu kadhaa ambao walijiunga na maandamano ya kupinga ufisadi yaliyozimwa katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, kwa kukaidi marufuku rasmi wamefunguliwa mashtaka siku ya jana na kuwekwa rumande. Watu 60 akiwemo mtangazaji maarufu wa redio pamoja na televisheni na vijana watatu viongozi katika maandamano hayo wamefikishwa kwa haraka mahakamani na kuwekwa rumande chini ya ulinzi wa polisi kwa mashtaka yakiwemo yale ya kuwa kero. Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye ameliongoza kimabavu taifa hilo la Afrika Mashariki kwa takribani miongo minne alikuwa ameonya mwishoni mwa juma kwamba waandamanaji wanacheza na moto. Polisi wa kukabiliana na ghasia walionekana kwa wingi katika mji wote wa Kampala wakiweka vizuizi vya barabarani hasa karibu na maeneo ya biashara, huku maafisa wa usalama wakifunga barabara inayoelekea bungeni. Msemaji wa polisi Kituuma Rusoke alisema mamlaka hazijaruhusu maandamano yoyote ambayo yanatishia amani pamoja na usalama wa Uganda. Maandamano ya kutaka hatua zichukuliwe dhidi ya ufisadi yaliandaliwa na vijana wa Uganda kupitia mitandao ya kijamii, huku kukiwa na mabango yenye rangi mbalimbali yakiwataka watu kuandamana hadi bungeni kwa kuiga mfano wa maandamano ya kupinga serikali katika nchi ya jirani ya Kenya yanayoongozwa na vijana wanaojulikana kama Gen Z. Rushwa ni tatizo kubwa nchini Uganda, huku kukiwa na kashfa kadhaa zinazohusisha viongozi wa ngazi za juu pamoja na maafisa wa umma, na nchi hiyo imeorodheshwa nafasi ya chini ya 141 kati ya nchi 180 kwenye ripoti ya shirika la Transparency International linalopiga vita ufisadi. Kule nchini Marekani tunaambiwa Marekani kuwa ni mpatanishi wa jeshi la Sudani pamoja na RSF. Marekani imelialika jeshi la Sudani pamoja na vikosi vya akiba nchini Uswizi kwa ajili ya mazungumzo ya upatanishi ya Marekani ili kusitisha mapigano kuanzia Agosti 14. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema mazungumzo hayo yatajumuisha Umoja wa Afrika, Misri, Umoja katika Falme za Kiarabu na Umoja wa Mataifa kama waangalizi, Blinken amesema katika taarifa yake. Saudi Arabia itakuwa ni mwenyeji mwenza katika majadiliano hayo. Aliongeza kusema kiwango cha vifo, mateso pamoja na uharibifu nchini humo ni mabaya sana. Mzozo huu usio na maana lazima umalizike, Blinken alisema, akitoa wito kwa jeshi la Sudani pamoja na vikosi vya akiba vya RSF kuhudhuria mazungumzo hayo. Vita vya Sudani vimezuka mwezi Aprili mwaka wa 2023 na vimewalazimu takribani watu milioni 10 kukimbia na kusababisha tahadhari ya njaa pamoja na ghasia za kikabila, RSF ikilaumiwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Na nchini Urusi pale tunaambiwa Urusi imedai kushambuliwa na Ukraini. Maafisa wa Urusi siku ya leo wamesema kwamba mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraini zimelenga bandari katika eneo la Krasnodar kusini mwa Russia na kuua mtu mmoja na kujeruhi takriban wengine watano. Shambulizi hilo lilipiga Port Kavakti, gavana katika eneo hilo amesema kupitia mtandao wa Telegram. Alisema moto ulizuka kwenye feri lakini ulidhibitiwa licha ya uharibifu wa kivuko kutoonekana mara moja. Jeshi la Ukraini limesema kwamba shambulizi lake limeharibu kwa kiwango kikubwa kile ilichokiita ni feri ya reli. Bandari hiyo ipo katika ukanda wa ardhi ya peninsula ya Crimea ya Russia bara. Watu hutumia feri hiyo kusafirisha mabehewa, magari pamoja na makontena kwa matumizi ya kijeshi. Mkuu wa wafanyakazi wa Ukraini amesema kwenye mtandao wa kijamii. Maelezo kutoka katika pande zote mbili, Ukraini pamoja na Russia, hayakuweza kuthibitishwa mara moja. Kule nchini Afghanistan tunaambiwa kwamba Taliban ya Afghanistan wamesema kwamba wametokomeza uzalishaji wa dawa za kulevya.
Kundi la Taliban la Afghanistan siku ya leo wamedai usakaji wake dhidi ya uzalishaji haramu wa dawa za kulevya nchini humo umesaidia kukabiliana na changamoto kubwa ya kimataifa, lakini limefadhaishwa na kutoungwa mkono kunakoendelea kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Taliban Amir Khani aliuambia mkutano wa kitaifa wa wafanyakazi mjini Kabul kwamba nchi yake imekuwa mzalishaji na msambazaji mkubwa zaidi duniani. Amesema ilikuwa ni jambo la hatari kwa kuwa dawa za kulevya zilisafirishwa duniani kote na kusababisha zaidi ya Afghanistan milioni 4 kuishi na uraibu kwa miongo miwili iliyopita. Kwa kuwa uzalishaji huo umekwisha, waraibu hao sasa wanahitaji matibabu huku wakulima wakihitaji riziki nyingine za ajira, amesema kiongozi huyo katika hotuba yake katika njia ya televisheni. Kampeni yao, amedai, imesababisha shinikizo kubwa la kiuchumi. Pale nchini Marekani tunaambiwa Trump pamoja na Hamas wameanza upinzani kuelekea mwezi Novemba. Kinyang'anyiro cha kuwania urais wa Marekani kimepata nguvu mpya siku ya Jumanne wakati rais wa zamani Trump pamoja na mpinzani wake mpya mdemokrati makamu wa rais wa sasa wa Marekani Kamala Harris wakionyesha kutosita kurushiana vijembe wakielekea kwenye uchaguzi wa mwezi Novemba. Wakati huo huo, hapo mjini Washington, Rais Joe Biden amerejea kimya kimya katika ikulu huyo baada ya kupona COVID-19 na kufikia matarajio kwamba atatumia muda wake uliobaki ofisini kufikia malengo ya sera za kigeni. Kupitia mtandao wake wa kijamii Truth Social, Trump mwenye umri wa miaka 79 siku ya Jumanne amesema Kamala Harris anakwambia uharibu kila kitu anachogusa. Hapo awali alimshutumu kwa kusaidia kuficha hali ya bwana Biden. Kwa upande wa makamu wa rais Kamala Harris ambaye ni mwendesha mashtaka wa zamani katika jimbo lenye idadi kubwa ya watu California, amesema anayajua mapungufu ya bwana Trump. Mwishoni mwa mwezi Mei, Trump alipatikana na hatia kwa makosa 34 yaliyoshtakiwa pamoja na kudhalilisha wanawake. Na nchini Ethiopia pale tunaambiwa kwamba idadi ya vifo vya maporomoko ya ardhi Ethiopia imefikia watu 299. Idadi ya vifo kutokana na maporomoko ya ardhi nchini Ethiopia imepanda hadi kufikia watu 229. Serikali imesema idadi hiyo huenda ikaongezeka zaidi huku shughuli za kuwatafuta manusura na waliokufa ikiendelea katika siku ya pili sasa. Maporomoko hayo ya ardhi yamesababishwa na mvua kubwa iliyoonyesha katika eneo la Gofa Zone siku ya Jumapili na Jumatatu. Idara ya mawasiliano ya Gofa Zone imesema wanaume 148 na wanawake 81 ni miongoni mwa waliokufa. Imeongeza kuwa zoezi la utafutaji linaendelea kwa kasi sana. Picha zimeonyesha watu wakichimba kwenye tope kwa kutumia mikono. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema vifo hivyo vimemhuzunisha sana. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO ambaye ni Ethiopia ametuma salamu za rambirambi kwa familia zilizoathirika na akaongeza kuwa timu ya WHO imetumwa katika eneo la mkasa huo ili kutoa mahitaji ya dharura. Katika habari picha ni tukio ambalo limetokea katika eneo la Gofa Zone kusini mwa Ethiopia kufuatia mvua kubwa ambayo ilinyesha.